Kwa viongozi naomba watusaidie kwenye tunaishi tujulikane, kwa kama ni guest bana watuandike majina, wajue kama ni watumishi wa kampuni, watupatie na vitambulisho vya tuwe hapa tuko na kama ni permis de travail kama zingine nchi watupatie hayo. Tumepata autorisation ya kufanya hivyo. Kama vile unaona hapa tunafanya barabara. Unaweza kaangusha jiwe, nasema hii jiwe ni ya kwangu bwana. Wewe namna gani? Hiyo ni tatizo tuko nayo hapa. Inabidi sasa wafanye reunion, mkutano na watu wa huku, wawaambie bwana, hii barabara inapaswa kujengewa, mjikaze, sio si hatuko mabaya. Tumekuja hapa kufanya barabara, sio kuharibu.
ATV, Amani TV DRC.
Watumishi wanaojihusisha na ujenzi wa barabara ndani ya mji wa Uvira wa shirika la ASK hawa wameonyesha hofu wao kutokana na kile wanachokitaja kwamba wanapata unyanyasi toka kwa watu tofauti, wakitaja mkiwemo watu wanaojihusisha na maswala ya usalama ndani ya mji wa Uvira. Hawa wamezungumza hayo mbele ya ATV wakati wametendewa vitendo visivyokuwa vya halali kwa usiku wa kukuchia hiyo siku ya tano. Tusikilize ushuhuda ya wamoja wao wakijieleza kwenye ATV ili mupate kujua mengi nini wamezungumzia kama hofu zao.
Hapa tumekuja hapa kufanya hii kazi ya barabara kutoka Burundi. Ni kampuni inaitwa Construction. Sasa tumekuja hapa kutukamatia guest ya kuishi humo ndani watumishi wa hii kampuni. Mimi sasa nilikuwa naishi mwa hiyo nyumba. Nyuma sasa polisi wakaja kufanya msako kwenye guest, wakaingia sasa kwenye chumba langu, wakaingia polisi, walikuwa wanawake wanne na wengine wa bwana wawili na wengine walikuwa chini chini juu, sisi tunaishi kwa etage. Polisi sasa akaja kaniuliza nionyeshe kitambulisho, nikamwonyesha laissez-passer yangu juu kuna makubaliano wamefanya serikali ya Burundi na serikali ya huku kwenye border frontier tu upande wa Burundi kuna list ya watumishi wa hii kampuni na upande wa Kongo kwenye migration kuna nyingine karatasi, yani majina yetu yamo ndani pale. Nikaonyesha ordre de mission yangu ya kazi, akasema hiyo ordre de mission hawataki kuiona, wanataka tu waone ile laissez-passer. Kaambia mimi sheria ya kazi ndio gisi niko, msubiri kidogo kukucha, alafu bashefu baje ba explique pourquoi tunaishi hapa mwa hoteli kwa hivyo. Akasema si hatuna huo muda. Ilikuwa masaa saa 9 na dakika 15 askari polisi yaani chini ndio kulikuwa askari wa jeshi. Kwa kusema wanipeleke kwenye ile gari ya wasoda, waniomba pesa. Mimi pesa kaambia mimi pesa sinayo kwa hivi hapa tunaishi wanatupatia chakula na kulala, yani pesa mwezi bado haujafika tupate hizo hela. Leta faranga. Nikasema mimi sina pesa kabisa. Faranga niko nazo ni kidogo, wakakatara. Wakapanga kunipeleka. Wakasema vaa nguo zako twende. Nikavaa training yangu na viatu nikaenda nikawafuata hapo chini. Gerard Hotel alijitahidi kujitetea lakini akashindwa. Wakaamua kutupeleka. Mimi tulikuwa watu watano. Hapa kunipiga mimi. Juu faranga zenye nilikuwa nazo ndio zilikuwa zinanisaidia kuwapatia hizo kidogo wa soda. Na polisi tu watu wamalizana wakanipeleka kwa masoda wa polisi.
Wakabeba nini? Ulipana pesa ngapi? Walikunyang'anya ama ulipewa pana pesa ngapi?
Nilikuwa na 2,000 ya makongomani na franga za Burundi za Burundi wakatara. Wakasema hizi za Kongomani kidogo. Zikabakia na jera hizo pesa. Lakini mimi wakanipeleka tu, wakanionyesha gari kwenye ipo, wakanipatia masoda nje. Tukaenda na masoda sasa kwenye ile gari yao. Tukapanda juu, kwa kupanda tukapigwa kidogo. Nasema ufanye fasta fasta kwa kupanda ile kamio. Tukifika sasa mle mkamio wanatafuta wanatucheka kwenye maposhi. Mimi sikuwa na kitu nilikuwa nimepana hizo hela. Hapo hapo sasa wakasema tuvue nguo. Kawa wakatuintimidate, wakaniintimidate, wakasema wewe vaa nguo. Kwa nini wewe unabaki unavaa? Lala chini. Nikakubali juu serikali alikuwa na mashete na silaha. Na nchi yenyewe niko mgeni mimi si nikasema bana fanya chochote mimi sina takubali tu. Wakanitortire kwa kuvua nguo, nikavua nguo. Kuvua nguo nikalala chini. Tulikuwa watu wengi mkamio wenyewe walikuwa wamebana kwa hivyo. Wakasema tutaangalia wewe ni Mrundi wa wapi? Nikasema mimi ni Mrundi wa Bujumbura Cibitoke.
Tumekuja hapa kufanya nini? Mimi nafanya kazi ya kujenga hii barabara. Ya barabara ya wapi? Au walikuwa ni wasoda, sio wa polisi. Eba nyuma ya hapo tukakaa hiyo kamio masaa mangapi kutoka saa 9:25 mpaka saa 11 na 45. Nyuma ya hapo wakawasha gari, tukaenda sasa kule sijui kama ni kuzone, siku zone.
Polisi.
Tukafungwa.
Muliachiliwa namna gani?
Bo tuliachiliwa, bali collaborer ko commissaire na general, si kama general aongana na washefu wetu. Wakatoa majina. Tukapatia majina, tulikuwa watano. Nyuma sasa akatulibere. Mwenzangu alikuwa ampeleka, banamunyang'anya simu akarudishwa, lakini pesa dola 90 dolari bakazichukua bazipeleka na maroli yake ya macho bakamrudishia. Mambo kama hivyo. Sema chenye nimeona tu ilikuwa ni intimidation na tunafahamu sana. Mimi chenye naona hapa hii kazi naona nashindwa mimi.
Na kivipi wakati raia wanategemea muwafanyie barabara?
Juu naona sisi tumekuja kufanya barabara, lakini naona intimidation kwanza wenye matukamata hawajue kama hiyo barabara ni hapo kwa tunafanya. Bakatu intimidate na intervention ya chief wetu na kawia. Sasa intervention ya kawia hiyo hiyo wakati tumemaliza depuis 3h25 mpaka saa 11 ilikuwa torture mugari. Naona sasa nikarudi, mtu anaanza akapoteza maisha yake.
Na ujumbe unasema nini kama ujumbe wako kwa viongozi?
Mimi naomba kwa viongozi, naomba watusaidie kwenye tunaishi, tujulikane kwa kama ni guest bana, watuandike majina, wajue kama ni watumishi wa kampuni, watupatie na vitambulisho vya tuwe hapa tuko na kama ni permis de travail kama zingine nchi, watupatie nayo. Cha pili, hapa tunafanya hii kazi, kuna wenye wanaona kama unabomoa kama dalete au kitu chochote, wanasema oh, unatufanyia kibaya, na sisi tumepata autorisation ya kufanya hivyo.
Tunakushukuru. Cha pili
Kama vile unaona hapa tunafanya barabara, unaweza kaangusha jiwe, nasema hii jiwe ni ya kwangu, na wewe namna gani? Ndio ni tatizo tuko nayo hapa. Inabidi sasa wafanye reunion, mkutano na watu wa huku, wawaambie bwana, hii barabara inapaswa kujengewa, mjikaze, sio si hatuko mabaya. Tumekuja hapa kufanya barabara, sio kuharibu vitu vya watu. Kwa hiyo sasa mimi changu wa polisi wanabakia nacho, na kulikuwa ndani kwa mission ya kazi na laissez-passer ya kwangu. Sasa bali bakia navyo saa hii mtu anaweza kaniomba laissez-passer na nikosa na nifunga tu. Pesa wamechukua ilikuwa ni pesa yote, pesa ilikuwa kama 30,000 na vingine. Yaani ilikuwa nitaka nikupatie hela
Ya
nonante
kidogo, sasa kanipakua hizo hela. Mwenzangu dereva wa kamion alikuwa anaitwa Yusuf. Yule alikuwa na dolari 90.
nao wamebakia naye
Para wa polisi. Kwa sababu wakati tumeingiza kwenye kamion ndani, kamba wakamboa na kamba, wakamchukua vitu vyake vyote.
wasoda,
Na maroli ya macho, kila kitu akachukua. Sasa simu
wamerudisha simu wakarudisha na linet.
na marineti.
lakini
Ni vitambulisho vyetu wa polisi.
wa polisi.
Ndio serikali ya kutoa vitambulisho. Tukiingiza tu gari sema mwe mmekuja hapa. Basi mambo kawa hivyo.
Tujulishe kwamba ni baada ya siku mbili ndipo watumishi hao wamepewa vitambulisho vyao, upande wao wakitoa huzuni wao na kuomba wakuu viongozi wa mji wa Uvira na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwasaidia ili wapate ulinzi kamili katika hali ya kuweza kuwalinda na kusaidia kazi hii ya ujenzi wa barabara ipate kumalizika na warudie makwao kama walivyozungumza. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kufuatilia kazi hii, usikosi support yako, kucomment, kupartager, pia kuweza kusapoti kazi hii. Shukran kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.